Kristo. Nanyi wapendwa wana parokia ya Mofu na watu wengine ambao mmekuja kwa sababu mnathamini zawadi ya upadre ambayo kijana wetu ameipokea. Mapadre ni watu, mapadre ni binadamu, mapadre wanahitaji msaada wetu kama wanavyohitaji msaada wa Mungu. Tuwasaidie, tuwasaidie. Wakumbukeni mara moja moja, muwaulize wanahitaji msaada gani, muwaulize utume wao unaendaje. Inawezekana padre anateseka na kitu kimoja tu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Inawezekana mimi ukaniuliza mimi tatizo langu nini, ikawa tu ni barabara hapa mbovu. Kumbe wewe ndo mkuu wa wilaya, ukisema tu kitu barabara inatengenezwa. Mimi padre nitajulia wapi vitu hivi? Lakini kama wewe ni rafiki yangu ukaniuliza, wewe bwana unaendeleaje? Au kuna kitu gani unahitaji msaada? Padre utakuwa umempunguzia mzigo mkubwa sana. Hata kama hutatatua shida yake, lakini atajua kwamba siko peke yangu. Tujitahidi kuwategemeza mapadre wetu. Upendo tuliouonyesha huu wa kufika hapa kutoka mbali tuuendeleze, maana padre utume wake ni wa maisha. Kipindi hiki chote amekuwa akilelewa, saa hizi ndo anaanza utume wake. Kama tunampenda hivi, tujitahidi kumsaidia. Tumsaidie kwa sala zetu, tumuombee. Pengine ana changamoto ambazo hawezi kutushirikisha sisi, ila Mungu aliyemwita atamsaidia. Tumsaidie kwa nguvu zetu pale anapotuomba, jamani tufanye kitu fulani, twende naye tufanye. Tumsaidie pia kwa kushirikiana naye muda fulani, kumpatia mawazo mazuri ya kujenga na kadhalika. Pia tumsaidie kwa kumrekebisha, kwa kumrekebisha. Baba, hawa watu unavyowaambia hivi, kuna kitu hakiko sawa, jaribu kufanya hivi. Au baba, huu mtindo wako unaoenda kwa mtindo hivi, kwa namna hiyo, kuna watu wanakwazika. Badilisha, fanya hivi. Nyinyi si mmekuwa marafiki muda mrefu, atakusikia, atakuelewa. Na hata asipotaka kulifanyia kazi muda huu, jambo jema siku zote linabaki. Linabaki kwenye store yake, siku moja atalitumia. Kristo, Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike.
Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Tumuombee kijana wetu katika utume wake, tumsaidie kijana wetu katika utume wake, tushirikiane naye. Na uzuri Bwana wetu Yesu Kristo ametuahidi, anayemsaidia kuhani au nabii anapata thawabu za kikuhani au za kinabii. Mtu anayeshirikiana na padre katika utume wake anahesabiwa kama mmoja kati ya watu waliofanya utume ule ambao padre anaufanya. Wasaidieni mapadre wenu, muwe faraja kwao. Baba, tunakutakia utume mwema. Tunu za Moyo Mtakatifu wa Yesu zizidi kukuimarisha, uweze kuufanya wito wako vizuri, uweze kuwasaidia watu vizuri, lakini zaidi sana na mwenyewe uweze kufikia kule ambapo Mungu amekuandalia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.